Karibu katika mwezi huu wa tatu.
Welcome to this month of March.
Mungu akubariki sana wewe ambaye ni mgeni na mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi.
May God bless you, the person who is the first time to come here.
Mungu akubariki sana.
May God bless you much.
Nimefurahi sana kukuona.
I'm so pleased to see you.
Kanisa letu linaitwa MTBC.
Our church is called MTBC.
Tunakukaribisha sana katika kanisa letu kama ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi.
And we welcome so much in our church if you are first time to worship us.
Na wewe ni mtu wa maana sana kwetu.
And you are very, very important person to us.
Hauko hapa kwa bahati mbaya,
You are not here by chance,
lakini uko hapa kwa sababu kuna mpango kamilifu wa kimungu.
but you are here because the purpose of God is for you in this time.
Leo tulikuwa na ibada moja tu.
Today we have only one service.
Kwa kawaida Jumapili huwa tunakuwa na ibada mbili.
Normally we are having two services in Sunday.
Ibada ya Kiingereza saa 2 mpaka saa 3:30
English service from 8 to 9:30.
na ibada ya Kiswahili saa 4 mpaka saa 7:30.
Then the main service from 10 to 1:30.
Lakini leo kwa sababu ya mambo yaliyoko hapa mjini tumekuwa na ibada moja tu,
But because of our marathon, we have come with one service only today.
na ndio maana leo tunamtafsiri hapa.
And that's why we have this kind of program today.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Naamini utabarikiwa sana kwa ibada hii ya leo.
And I believe you're going to be blessed with this service.
Lakini kabla sijaenda kwenye neno la Mungu,
Before I go into the Word of God,
namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Hosea Kidenya
I really appreciate God for Pastor Hosea Kidenya,
pamoja na mke wake, mama yake na baba yake Boazi.
together with his wife, her parents of Boaz. Yeah.
Nitawapa nafasi hapo mbeleni watusalimie.
I'll give them time ahead of us to greet after this word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nikukaribishe katika mwezi wetu wa tatu.
Let me welcome you in this March month of ours.
Mungu amenipa somo kwa ajili ya mwezi huu wa tatu na wa nne.
And God has given me a subject regarding this month and month of April.
Nitakuwa na mfululizo wa vipindi 9
I'll be having a series, episode 9,
ambazo nitazizungumza kati ya sasa na Aprili.
that I'll be speaking from now and April.
Kwa hiyo zitakuwa ni mfululizo wa vipindi 9.
So it will be a series of 9 episodes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nataka nianze kuzungumza moja kati ya maeneo ambayo yana mchanganyiko mkubwa sana katika mwili wa Kristo.
So I want to begin to speak one of the areas that have bring a lot of confusion in the body of Christ.
Nataka nianze kuzungumza habari za madhabahu.
I want to start speaking about altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo utakuwa ni mfululizo wa vipindi 9
So it will be a series of 9 subjects
ambazo nitazifundisha katika Jumapili 9.
that I'll be speaking and preaching on 9 Sundays.
Kwa hiyo nitazungumza sana kwa habari ya madhabahu,
I'll be speaking much on altar
maana pamekuwa na uongo mwingi sana kipindi hiki kwa habari ya madhabahu.
because there have been a lot of lies, especially nowadays, regarding altars.
Na limekuwa ni eneo ambalo watumishi wa Mungu wengi wanajipatia fedha
And it has been one of the areas that a lot of servant of God gets money which are illegal
kwa sababu watu hawaelewi
because people don't have knowledge on that area.
na kwa sababu watu hawataki kutafuta kujua.
And because people, they don't want to search to know the truth.
Kwa hiyo nitazungumza sana kwa habari ya madhabahu.
So I'll be speaking much on altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu amenisaidia kulipitia ili somo kwa kina
God has helped me to help me to go deep into this subject
ili kuhakikisha ya kwamba ninalishughulikia sawa sawa.
so that I may be dealing with it well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo somo hili nimeligawa katika vipindi 9
So this subject, I have divided them into 9 subjects or subtopics.
subtopics. Kwa hiyo nimeligawa katika vipindi 9.
So I have 9 subtopics.
Nitakuwa nafundisha katika ibada za Kiingereza na Kiswahili kila Jumapili.
I'll be just preaching them on English and Swahili service every Sunday.
Sehemu ya kwanza ya somo hili
The first part of this subject that I'll be speaking today,
ambayo nitaizungumza leo, nitazungumza nini hasa maana ya madhabahu.
I will all go deep to define what the meaning of altar.
Kwa hiyo nitazungumza sana hapo leo na kukuonyesha nini hasa maana ya madhabahu.
So I'll be dwelling there today and showing you what is the real meaning of altar.
Lakini moja kati ya andiko la msingi sana nitakalolitumia leo,
But one of the very essential scripture I'm going to use today,
nitatumia andiko kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30.
it's coming from 1 King 18 verse 30.
Verse 30. The Bible says, and Elijah rebuilt the altar of God.
Biblia inasema, na Eliya Jenga upya madhabahu ya Bwana.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona if he built the altar of God,
Na unaweza ukaona kama aliijenga upya na madhabahu ya Bwana,
it means the altar had already broken.
inatuonyesha kwamba hii madhabahu ilikwisha vunjwa.
So there is possibilities
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ya kwamba madhabahu kuvunjika.
the altar to break. So the second session,
Kwa hiyo kipindi changu cha pili
I'll speak onto the signs of a broken altar.
nitazungumza dalili za madhabahu iliyovunjika.
Kwa hiyo dalili za madhabahu iliyovunjika.
The sign of broken altars.
So nitazungumza sana hapo.
So I'll be also speaking on to that.
Lakini kama muda utaniruhusu katika hicho kipindi cha pili,
But also, if the time allows me in the second part,
nitazungumza milango minane ambayo tunapaswa kuitawala kama wana wa Mungu.
I will be speaking about 8 doors that we need to dominate as children of God.
Sehemu ya tatu ya somo hili
And the third part of this subject,
nitazungumza nafasi ya maombi
I was speaking about the position of the role of prayers
na sala katika kuimarisha madhabahu.
and worship in strengthening the altar.
Kwa hiyo hiyo inawezekana nikaifundisha kwa Jumapili mbili.
So maybe I'll be preaching on 2 Sundays.
Kwa nini ni muhimu sana kwa Mkristo kuomba?
Why it's so important for Christian to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ili kuimarisha madhabahu yako.
So that you may strengthen your altar.
Baada ya hapo nitazungumza namna sadaka inavyoweza kuimarisha madhabahu yako,
Thereafter, I'll be speaking about how your offering will be able to strengthen your altar.
kwa sababu hakuna madhabahu yoyote isiyokuwa na sadaka.
Because there is no altar in this world without sacrifice and offering.
Na hapa ndio pana watu wengi sana wanapatumia kula.
And this is the right place people are just manipulating people to get money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nitazungumza kwa Jumapili kama mbili pia
Also, I'll be speaking on 2 Sundays
katika sehemu hiyo, nikizungumza pia aina mbalimbali za sadaka ambazo unaweza ukatoa katika madhabahu.
in that portion. Also, detailing types of offering that you are allowed to offer in altar.
Then namba 7
And number 7,
nitazungumza sana Yesu Kristo kama sadaka yetu ya ukombozi na nguvu ya madhabahu ya Kikristo.
I'll be speaking about Christ as a perfect sacrifice for us, Christ and the power of God to us who believes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Unapozungumzia Ukristo
When you speak about Christianity,
ni kwa sababu tuna sadaka yenye nguvu sana ilitolewa katika madhabahu ya Kikristo.
because we have a powerful sacrifice that offered in the altar of Christ.
Kwa hiyo nitaizungumza sana hiyo.
So also I'll be speaking to that.
Alafu mwishoni la nane
Then eighth,
nitazungumza kwa nini watu wasiotoa fungu la kumi wanakuwa maskini.
I will be also speaking if why people who are not giving tithe, they're becoming poor.
Why non-tithers become poor.
Kwa nini wasiotoa mafungu ya kumi wanakuwa maskini na ombaomba?
Kwa hiyo nitakuzungumzisha kabisa.
So I was just speaking unto you.
Najua wengine vichwa vimeanza kwenda resi.
I know some of you, you are being confused right now.
Wakisikia tu fungu la kumi wanajua agano la kale.
When we mention about tithing, you know this is the Old Testament.
Nitautoa huo ujinga katika akili yako.
I will just chase out that crazy and madness out of your mind.
Na mwisho nitazungumza moyo wa ibada
And then finally, I will speak about the heart of worship
katika kuimarisha madhabahu yako.
to strengthen your altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo niko very loaded miezi miwili.
So I'm so loaded, super loaded in these 2 months.
Bwana asifiwe sana. Niko nini loaded?
Loaded.
Yaani I'm so much loaded.
Nimejazwa. Nimejazwa, nimefurikwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So much loaded.
Nimejazwa.
I remember yesterday when I was meditating the part that I'll be teaching today,
Nakumbuka jana nilipokuwa nikitafakari mambo ambayo ninakuja kuyafundisha,
all of a sudden the whole Bible was open.
mara ghafla Biblia yote ikafunguka mbele yangu.
I saw that every scripture I could speak.
Nikaona kila aina ya andiko ambalo natakiwa nizungumze.
I saw that every scripture I could speak on this subject.
Niliona kila andiko ambalo natakiwa nizungumze kuhusiana na somo hili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo please you'll bear with me
So ni vumiliana na mimi
because I'll be also be giving you a lot of scriptures.
kwa sababu nitakuwa nawapa maandiko ya kutosha sana.
Are you ready for the kickoff?
Mpo kwa ajili ya kwenda na mimi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now in these 2 months, I want to be a teacher.
Kwa hiyo katika miezi hii miwili nataka niwe mwalimu.
Not an evangelist, not a preacher.
Sio mhubiri au mwinjilisti, sio mhubiri.
I want to be a teacher.
Nataka niwe mwalimu kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you ready?
Mpo tayari jamani?
Now, I started by answering the questions, What is an altar?
Naanza kwa kujibu swali kwamba nini maana ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hili ni eneo ambalo wengi wamedanganywa.
This is the area that man has been fooled.
Kama unanisikiliza kwa njia ya redio,
And if you're listening through radio,
naomba unifuatilie kwa mfululizo.
please follow me closely.
Na mwisho nitaomba unitumie maswali
And at the end of this session, I'll ask you to send me questions.
ambayo yatakutatiza.
Questions that will be disturbing you.
Utanitumia katika namba ya 0715
You will be sending me in a number of 0715 82 3 23 04.
15 82 23 04. 0715 82 23 04.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na nitakuwa nikijibu maswali haya katika kipindi cha dakika 120.
And I'll be responding to this question in my session of 120 minutes in the radio.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo kama unanisikiliza kipindi changu cha dakika 120 kinarudi.
So, sir, if you are listening to me, let my session come back.
Ya inarudi kile kipindi cha dakika 120 na nitakuwa nikijibu maswali unayonitumia.
It's coming back. 120 minutes, it's coming back. And I'll be responding to those kind of questions that you'll be sending me.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kutuma maswali yako sasa.
So you can start sending those questions.
Sasa nini maana ya madhabahu?
What the real meaning of altar?
Madhabahu.
Altar.
Kama unaandika, andika hivi.
If you're writing, write this.
Madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho
Altar is a place in the spiritual realm
ambapo pana ushahidi katika ulimwengu wa mwili,
where there is a vivid proof and evidence in the physical world,
evidence, ambapo sadaka,
where offerings, prayers, and worship
maombi na ibada huletwa ili pawe na maachilio kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili.
being brought together so that they may have a special release from the spiritual realm to the physical realm.
Narudia, madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho.
I'm repeating. The altar, it's a place in the spiritual realm.
Kwa hiyo kuna mahali katika ulimwengu wa roho
So there is a certain place in the spiritual realm
ambapo pana ushahidi katika ulimwengu wa mwili.
where there is a very proof in the physical realm.
Labda niseme hapa hivi kidogo unielewe kwamba madhabahu hazikai katika ulimwengu wa mwili.
Let me speak here and let you get me clear. Altars are not existing in the physical realm.
Haziko katika mwili.
They are not physical.
Ziko katika ulimwengu wa roho.
They are spiritual.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Zilikuwepo katika mwili
They were first in the spirit, in the physical realm before coming of the Christ.
kabla Kristo hajaja. Lakini alipokuja Kristo
When Jesus or Christ came, we Christian,
kwetu wa Kristo, madhabahu zilihama kutoka katika mwili
altar shifted or transformed from the bodily manner
zikaenda katika ulimwengu wa roho.
and transfigured into the spiritual realm.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya madhabahu,
So when we talk about altar,
tunazungumzia mahali katika ulimwengu wa roho
we speak a place in the spiritual realm
ambapo katika ulimwengu wa damu na nyama tunakuwa na ushahidi napo
where in the physical realm we have the proof and the evidence
ya kwamba mahali hapo huwa panatolewa sadaka,
that that place we give offerings, also we offer prayers, and also we give the worship,
panatolewa maombi, panatolewa ibada, ili kusababisha ulimwengu wa roho
so that to cause the spiritual realm
kuachilia kitu kuja katika ulimwengu wa mwili.
to release something beautiful to come to the physical realm.
Narudia kwa mara ya mwisho ili uandike, maana nimesema nakuwa mwalimu.
I repeat, I repeat.
Madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho
Altar is the place in the spiritual realm
ambapo pana ushahidi katika ulimwengu wa mwili,
where there is a proof and evidence in the physical realm, where offerings, prayers, and worships are brought and offered
ambapo sadaka, maombi na ibada hutolewa ili kuachilia
so that to give a release, a spiritual world,
ulimwengu wa roho, kuachilia vitu kuja katika ulimwengu wa mwili.
to release things to come to the spiritual world, to the physical world.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Naomba tuelewane.
Let us get it this clear.
Kwa maneno mengine ninachosema ni hiki:
In other words, this is what I'm saying.
hakuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa damu na nyama
There's nothing which is happening in the physical realm
ambacho hakijaanzia katika ulimwengu wa roho.
which never started in the spiritual realm.
Utajiri unaoutaka
The richness which you need
inatakiwa ianzie katika ulimwengu wa roho
supposed to begin or to start from a spiritual world
kabla haujadhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama.
before it's been released or manifested in the physical realm.
Mtoto unayemtaka anaanzia katika ulimwengu wa roho
The child that you need Starting from the spiritual world
kabla hajadhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama,
before manifested in the physical.
the husband you are looking for,
Huyo mume unayemtafuta
you need to get him in the spiritual realm
unatakiwa kumpata kwanza katika ulimwengu wa roho
before that person can be manifested in the physical realm.
kabla mtu huyo hajadhihirishwa katika ulimwengu wa mwili.
This means the spiritual realm
Hii ina maana wa ulimwengu wa roho
rules the physical realm.
unatawala ulimwengu wa damu na nyama.
Are we together?
Tupo pamoja?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mnakumbuka habari za Nebukadneza?
You remember the story of Nebuchadnezzar?
Kitabu cha Daniel sura ya 4.
The book of Daniel chapter 4.
Biblia inazungumza habari za Daniel
Bible talks about Daniel and the king Nebuchadnezzar.
na mfalme Nebukadneza. Biblia inasema hivi, Nebukadneza akageuzwa moyo wake kuwa mnyama,
And the Bible says that Nebuchadnezzar was turned his heart into animal
akaenda akaishi katika mapoli,
and went away into bushes and ate grasses,
akala majani, akaota nywele mwili mzima,
and he grew hair everywhere in the body,
mpaka alipogundua ya kwamba ulimwengu wa roho
until when he came to appreciate the spiritual realm
kwamba unatawala ulimwengu wa damu na nyama.
rules the physical realm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Huu ni ukweli ambao ni wa msingi sana.
This is a truth that needs to be understood.
Kwa hiyo unaposema mimi ni Mkristo au mimi sio Mkristo, hamna shida.
So when you say I am Christian or I'm not a Christian, no problem at all.
Kinachoamua sana ni madhabahu ulionayo.
But what determines what kind of altar do you have?
Na ndio maana kuna utajiri unaotokana na madhabahu ya kishetani
That's why there is a wealthness which is coming from satanic altar,
na kuna utajiri ambao unatokana na madhabahu ya Mungu.
and there is a wealthness that's come from God's altar.
Mwanadamu hawezi akawa katikati.
A person or a human being can never become,
Huwezi ukawa na madhabahu zote mbili.
you cannot have all two kind of altars.
Ni au uwe na madhabahu ya Mungu
Either you own the altar of God,
au uwe na madhabahu ya kishetani.
or you belong to the satanic altar.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Naomba mnielewe.
Please understand me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo ni lazima pawe na kitu kinaitwa madhabahu.
So it's a must to have something called altar.
Uwe umeokoka au hujaokoka, ni lazima uwe na madhabahu.
Whether you are born again or you are not born again, you must have altar.
Kwa sababu kinachotawala katika ulimwengu wa mwili
Because what rules in the physical realm,
ni matokeo ya kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
it is a results come from the spiritual world.
Ukitaka kubadilisha ulimwengu wako wa mwili,
If you want to change your physical world,
unatakiwa ubadilishe kwanza ulimwengu wako wa roho.
you must change first your spiritual world.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mpaka uweze kutembea kwa kuona katika ulimwengu wako wa roho,
Until you begin to start walking by seeing the spiritual world,
uwezi ukaona katika ulimwengu wa damu na nyama.
you cannot see in this physical realm.
Hujawahi kufuatilia dili fulani,
Have you ever never fallen on a certain deal?
unaona kama vile unaenda kulishika,
And you see like you are going to win the deal,
alafu anatokea mtu mwingine analikwapua mbele yako.
and you find one person come and overtake you.
Unajiuliza nini kimetokea?
And you just wonder what's happened.
Anakuzidi nguvu katika ulimwengu wa roho.
He's just warning over you in the spiritual.
He is more powerful in the spiritual realm compared to you.
Yupo na nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho kukuzidi wewe.
Are we together?
Tupo pamoja?
So number one, there is altars.
Namba moja, kuna madhabahu.
And in the altars, there are three things of which are offered.
Na katika hizi madhabahu kuna vitu vitatu ambavyo tunavitoa.
One is offering.
Jambo la kwanza ni sadaka.
Number two is prayers.
Namba mbili ni maombi.
Number three is worship.
Namba tatu ni ibada.
Stop this business when you go to your villages.
Achana na biashara hizi ambazo unapokwenda kwenye vijiji vyako
They only tell you, there is no problem. Just gather with us as we are doing our worship.
wanakuambia hakuna tatizo, tukusanyika na sisi tunavyofanya ibada zetu.
No problem. Just pray to your God.
Hakuna tatizo, omba tu kwa Mungu wako na sisi tutaomba kwa miungu yetu.
We will also pray to our God. When you do that, as long as you are standing in their altars,
Unapofanya hivyo, kwa maana tu unasimama katika madhabahu zao,
you are offering a service to their altars.
wewe unatoa sadaka na dhabihu kwa madhabahu zao.
Are we together?
Tupo pamoja?
My friend Chagas, listen on to this.
Marafiki zangu Wachaga, sikiliza hii.
This business which we are doing every December,
Hizi biashara ambazo mnafanya kila mwezi wa 12
it will limit your success spiritually.
itazuia mafanikio yenu katika roho.
Yeah.
There is no compromise.
Hakuna kuchanganya.
You cannot stay in the two altars. You cannot have two altars.
Hauwezi ukawa na madhabahu za aina mbili.
You either belong to God
Ni au unakaa na kujaliwa na madhabahu ya Mungu
or you belong to Satan.
au wewe ni wa shetani.
Are we clear up to that?
Tupo sawasawa hapo.
Number two, madhabahu inaweza kuwa
Jambo la pili, altars can be anything,
muda wako
your time
au personal devotion life yako
au maisha yako ya kujitoa,
au kitu cha kiroho ambacho huwa unakifanya mara kwa mara.
or any spiritual activity that you are doing every day, every time.
Narudia, madhabahu inaweza pia kuwa muda unaotoa au kitu cha kiroho ambacho unakifanya kila siku mara kwa mara.
I'm repeating. Altar. It can also be the time that you are spending or every spiritual activity that you are doing daily and every time.
Hiyo inaweza ikawa ni madhabahu ya kwako.
Also, it can be your altar.
Tuko wote?
Yeah, are we together?
Are we together?
Tupo sawa?
Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavifanya mara kwa mara
So the thing that you have been doing daily
inaweza ikawa ni sehemu ya madhabahu ulionayo.
can be part of your altar.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ndio maana wengine wanakuta tu akikosa ibadani, kwa mfano hapa,
And that's why you find some of you, if you miss a service today, you find you're not feeling okay.
anakuwa kama mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu kuja kwake ibadani
Because coming to the service has become a part of his altar.
imekuwa sehemu ya madhabahu yake. Wengine ukikosa kwenda kazini kwako
Some of you, if you miss to go to your working place, you feel like you have become sick.
unahisi kama ni mgonjwa, kwa sababu kazi yako inaweza ikahama kutoka kuwa kazi na ikawa sehemu ya madhabahu.
Because your work can shift from becoming a normal work and to come to part of your altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Tuko wote?
Are we together?
Wangapi wananielewa mpaka hapo?
How many of you are understanding?
Jambo la tatu, madhabahu ni au ni ya Mungu
Number three, altars. It's either godly or satanic.
au ya kishetani. Hakuna katikati.
There's no middle class.
Na ndio maana katika kitabu cha Waefeso, sabari, kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
That's why in the book of Revelation of John,
yule malaika alipokuwa anazungumza kwa habari ya kanisa la Efeso
that a strong angel who was spoke about Ephesians,
akasema, chagua kuwa moto au kuwa baridi.
he told them to choose to be either hot or cold.
Kwa sababu ukiwa katikati, if you are a lukewarm,
If wewe ni mtu wa vuguvugu,
huwezi ukajenga madhabahu yenye nguvu.
you cannot build an altar which is very strong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo madhabahu yako ni au iwe ya Mungu
So your altar either be unto God or let it be satanic.
au iwe ya kishetani. Naomba niseme neno baya sana leo.
Let me speak bad word here.
Madhabahu yoyote ambayo mtu ana claim ni ya kimungu
Every altar a person claims to be of God,
alafu imechanganywa na kishetani kidogo,
but it's also mixed with a satanic way.
ni madhabahu ya kishetani.
It is confirmed to be a satanic altar.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Pastor, mimi huwa nasali sana sana,
Pastor, always I worship, I worship.
lakini mara moja moja
But sometimes
huwa tunaenda kule kijijini kwetu na bibi anatupeleka kwenye makaburi, anatusemea maneno.
we all go to our village and our grandmother speaks some words.
Yale maneno anayoyafanya yanaharibu kila kitu ulichokuwa unakifanya kwenye eneo lako la maombi,
I'm telling you, those words that are spoken unto you destroy everything that you have been doing into your altar
na yanakufanya kuwa na madhabahu ya kishetani.
and makes you to belong to the satanic altar.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na sikiliza, madhabahu ndizo zinazoamua au ufanikiwe
And listen, altar, that the thing that determines whether you grow and succeed or not succeed.
au usifanikiwe. Hauwezi, oh my God, hauwezi ukafanikiwa zaidi ya nguvu ya madhabahu ulionayo.
You cannot go and succeed beyond the power of your altar.
Huwezi.
Never.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo moja kati ya vitu tunatakiwa kuviimarisha
So one of the things which you need to strengthen, to put much more effort, it's altar.
ni madhabahu. Kwa hiyo jambo la tatu nililosema, madhabahu ni au ya Mungu au ya shetani.
So the third thing which I speak, altar either belong to God or belong to Satan.
Jambo la nne, ni lazima uelewe ya kwamba mwanadamu huwa anatawala mahali kupitia madhabahu alionayo.
Fourth thing, you must understand this, that a human being always dominate and rule Of a place
Depending on
depending on the altar which is on.
your altar determines
Madhabahu yako inaamua
your dominion, your rulership, your kingship.
kutawala kwako, utawala wako pia na ufalme wako.
Your altar determines.
Madhabahu yako inaamua. Yeah.
If you have a weak altar,
Kama una madhabahu ambayo ni goigoi, dhaifu, hauwezi ukatawala, hauwezi ukamiliki.
you cannot rule. You cannot dominate. Dominion
Umiliki au kutawala
is an outcome of the power of your altar.
ni matokeo ya nguvu ya madhabahu yako.
Are we together?
Tupo pamoja?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Namba 5.
Number 5,
Nguvu ya madhabahu yoyote
power of any altar.
inategemeana
It is depending
na sadaka unayoitoa,
on the offering that you offer, the prayer that you are giving and the worship that you are doing.
maombi unayoyafanya na ibada unayoifanya. Nguvu ya madhabahu yoyote inategemeana na sadaka unayoitoa, inategemeana na aina ya maombi unayoyafanya,
The power of any altar is depending on the offering that you give. Also depends on type of prayer that you are offering.
inategemeana na aina ya ibada unayoifanya.
Also depend on the worship that you are giving on.
Mnawakumbuka wana wa Skewa
Do you remember the children of Sceva?
walipofika mahali wanataka kutoa pepo,
When they come to the place, they want to cast out demons.
zilikuwa madhabahu mbili zilizokutana,
There are two kinds of altar that met.
madhabahu ya Yesu Kristo
The altar of Christ Jesus and the altar of Satan.
na madhabahu ya kipepo. Wale wana wa Skewa
And those people of Sceva, the son,
wakawaambia wale watu, wakasema Paulo tunamjua.
they told Paul, we know Paul.
Walimjua kwa sababu gani?
Why did they know him?
Kwa nguvu ya madhabahu aliyokuwa nayo.
Because of the power of the altar that he had.
Wakasema Yesu Kristo tunamjua na hao wengine tunawajua, ninyi ni akina nani?
Jesus Christ we know, and other people we know. But who are you?
Mnakumbuka Yesu Kristo alipoanza huduma yake?
Do you remember Jesus Christ when started his ministry?
Kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona madhabahu yenye nguvu ya kimungu.
Because they never saw the most powerful altar of God.
Wakasema huyu anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebul.
They say this person casts out demons because of the power of Beelzebul.
Umeona? Kwa hiyo watu wanaitambua, wanaiona madhabahu katika utendaji.
You know? So people acknowledge and recognize the altar in action.
Kwa hiyo ili utawale
So in order to dominate,
lazima uwe na madhabahu yenye nguvu.
you need to have a powerful altar.
Na niseme hivi hapa ya kwamba watu wanaotawala, iwe kwenye elimu, iwe kwenye siasa, iwe kwenye uchumi, iwe kiroho, ni watu wenye madhabahu zenye nguvu.
And let me say this. People who are ruling, whether in academics, whether in politics, whether in economy, or whether spiritually, are those people who are having powerful altars.
Hamjanielewa?
You did not go to them.
Pasa, mimi ninaimba sana,
Pastor, I'm a good singer.
kwa nini sichomozi?
Why I'm not just succeeding?
Madhabahu.
Altar.
Pasa, ninafanya biashara sana,
Pastor, I'm doing business.
yaani nina juhudi, nina bidii,
I have diligence, I have efforts.
mbona sifanikiwi?
Why I'm not succeeding?
Nguvu ya madhabahu yako ni ndogo.
The power of your altar is very minimal.
Unashangaa kuna mtu mmoja unafanya biashara naye karibu, akiwa amefunga watu wako pale kwako, akifungua tu wote wanahamia kwake. Mnauza vinavyofanana, bei ziko sawa sawa, kwa nini wanahama kutoka kwako kwenda kwake?
And you wonder, just assessing a person, you are in the same street.
Nguvu ya madhabahu.
When he closes, people are coming to you. But when he opens, all people are shifting to him. Why? Because the power of altar.
Your altar determines
Madhabahu yako inaamua mafanikio yako.
your success. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I've said the power of an altar
Na nimesema nguvu ya madhabahu
depend on the offerings,
inategemea na sadaka, inategemea na maombi, na inategemea na ibada.
depends on prayer, and depend on worship. And any altar that is serviceable,
Na kila madhabahu ambayo inapewa huduma hizi
yes, it become powerful.
inakuwa na nguvu.
If you don't service your altar,
Na kama hauzihudumii madhabahu yako, kila mara utakuwa dhaifu.
you will always be weak.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will understand me.
Utanielewa tu.
I've been a pastor for almost 20 years now.
Nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 20 sasa.
Almost 20.
Kwa karibia miaka 20.
Almost 20 years now.
Kwa karibia miaka 20 sasa.
Yeah, I'm a pastor.
Nipo kama mchungaji.
What I have come to realize,
Kitu gani nimekuja kugundua?
you can go anywhere and succeed.
Unaweza ukaenda mahali popote na ukafanikiwa, mradi tu madhabahu yako ina nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is a sure.
Na hiyo ndio uhakika.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Katika jamii au nchi yoyote ile,
In any society or any country,
watu wenye nguvu ni watu wale ambao madhabahu iliyojengwa kwa Mungu wao ina nguvu.
those people who are powerful are those whose their altars are so powerful.
So if you build a powerful altar to your God,
Kama unajenga madhabahu yenye nguvu kwa Mungu wako, wewe mwenyewe utakuwa mwenye nguvu.
you will become powerful. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is no equality
Hakuna uwiano, usawa
when it comes on the issue of the altar.
unapokuja katika mambo ya madhabahu.
Altar differs
Madhabahu zinatofautiana
when it comes on the power.
unapokuja katika swala la nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No two altars which shall be able to dominate in the same place.
Hakuna madhabahu mbili ambazo zitaweza kutawala katika eneo moja.
One should be higher than the other.
Moja lazima iwe kubwa zaidi ya mwingine.
That is the rule of thumb.
Na hiyo ndio kanuni tu,
You need to understand that.
na unatakiwa kuielewa hivyo.
If you are living in a house and you are troubled with the demons in that house,
Kama unakaa ndani ya nyumba na unasumbuliwa na pepo katika nyumba hiyo,
never expect to be in peace
usitegemee hata siku moja kuwa katika amani.
as long as your altar is weak.
Mradi tu madhabahu yako ina nguvu ndogo.
Your peace will depend on the strength of your altar.
Amani yako itategemea nguvu ya madhabahu ulionayo. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That's why I always tell people,
Na ndio maana mara zote nawaambia watu,
even if you take me in the Kalahari Desert
hata kama utanipeleka katika jangwa la Kalahari na ukanipanda pale, nitafanikiwa.
and you plant me there, I'll succeed. I'll dominate.
Nitatawala na kumiliki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Watch me in the next 5 years.
Hebu nitazameni mimi miaka 5 ijayo.
I'm starting from this year planting churches in this country.
Naanza mwaka huu kupanda makanisa katika nchi hii.
I guarantee you,
Na kupa uhakika katika miaka 5 inayokuja, makanisa ya MTBC
in the next 5 years, MTBC churches will be among the strongest church.
yatakuwa mmoja ya makanisa makubwa yenye nguvu.
Just watch me.
Niangalieni tu, utakuja kuelewa baadaye kitu ninachozungumza sasa hivi.
You will understand what I'm speaking. There is nowhere
Hakuna na sehemu yoyote
where I'll be afraid to plant a church.
ambao nitatiwa wasiwasi wa kupanda kanisa, na ninakuhakikishia,
And I guarantee you, as long as we plant a church,
na mradi tu tunapanda kanisa, ni lazima linyanyuke kuwa kubwa lenye nguvu.
it will become powerful. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not by accident
Sio tu kwa bahati mbaya
what is happening to MTBC Moshi.
kile kinachotokea MTBC Moshi.
You see, sometimes people can say, oh, he's an educated pastor.
Wakati mwingine unaweza kusema kwa sababu tu mchungaji ana elimu kubwa.
This has nothing to do with education.
Hii haina uhusiano wowote na kuwa na elimu.
Oh, he's having money.
Ana hela.
There is a lot of pastors with money and open the church and the church are not going.
Nakwambia kuna wachungaji wengi wana pesa wanafungua kanisa na makanisa hayakui.
It is not the matter of money.
Sio issue ya kuwa na fedha.
It is the matter of altar.
Ni mambo tu ya kuwa na madhabahu yenye nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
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 You need to strengthen your altar.
Unatakiwa uitie nguvu madhabahu yako.
You need to increase the level of your prayers.
Unatakiwa kuongeza kiwango cha maombi yako.
You need to increase the level of your offerings.
Inatakiwa kuongeza kiwango cha matoleo yako.
You need to increase the level of your offerings.
Ongeza kiwango cha matoleo yako.
You don't need to pray.
Hauhitaji kuomba,
You don't need to fast.
hauhitaji hata kufunga.
You don't need, for example, to do worship.
Kama hutaki kuabudu, kataa kabisa na achana, sahau kuhusu mafanikio.
Forget about success. Forget, forget. Yes, you will never succeed.
Hautafanikiwa.
More than the power of your altar.
Zaidi ya nguvu ya madhabahu ambayo umeitengeneza.
So build the altar first
Kwa hiyo jenga madhabahu kwanza
before you can think on success.
kabla hujafikiria masuala ya mafanikio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tupo pamoja.
Are we together?
Tupo pamoja.
Another definition of an altar.
Tafsiri nyingine ya madhabahu,
Madhabahu ni mahali pa mabadilishano.
altar, it's a place of exchange.
Hallelujah, asante. Yes. Mahali pa mabadilishano.
It's a place of exchange.
Katika ulimwengu wa roho, ukibadilishana na ulimwengu wa mwili.
In the spiritual realm, exchanging with the physical realm.
Wale waliosoma sayansi ya utawala wanajua.
Those who are in administration, business administration, they know.
Wanajua ya kwamba tunapozungumza habari ya soko,
They understand when we talk about market.
soko ni mahali ambapo wauzaji na wanunuzi wanakutana.
Market is the place where buyers and sellers are coming together.
Yes, they meet.
They meet and coming together.
They meet for the one thing,
Wanakutana kwa ajili ya jambo moja tu, ili waweze kufanya mabadilishano.
so that they can exchange. I give you a product, you give me the currency.
Nakupa wewe bidhaa, unanipa mimi fedha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any market where there are sellers and buyers,
Kila soko ambapo kuna wauzaji na wanunuaji,
that is the only responsibility, that is the only thing that is going taking place there.
hiyo ndio mambo makubwa ambayo yanatokea katika soko hilo.
So the same when we come to altars, there is nowhere
Hivyo hivyo tunapokuja kwenye madhabahu, hakuna sehemu nyingine yoyote ambapo mbingu katika ulimwengu wa roho
where heaven, the spiritual realm, meet with the physical realm.
unapokutana na ulimwengu wa mwili,
The only place where spiritual realm
sehemu pekee ambayo ulimwengu wa roho
meet with the physical realm
unakutana na ulimwengu wa mwili ni sehemu ambayo inaitwa soko au madhabahu.
is on the altar. Hallelujah. Katika madhabahu ndipo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili.
In the altar, the spiritual world meets together with physical world.
Kwa maneno mengine, ndio mahali ambapo panafanyika biashara ya mabadilishano.
In other words, a place which exchange of business are taking place.
Ulimwengu wa roho unachukua vilivyoko katika ulimwengu wa mwili,
The spiritual world takes what comes from the physical world, and the physical world
na ulimwengu wa mwili unachukua vilivyoko katika ulimwengu wa roho.
also takes from the spiritual world.
Mungu anisaidie hizi lugha.
My God, help me.
Hizi lugha za leo.
This kind of language, business language.
Hizi lugha ni ngumu kidogo. But you understand me.
Lakini mtanielewa.
Wafanyabiashara wananielewa.
Oh, business people are understanding me.
Ukienda soko la Mbuyuni, anakuja mama na tenga la nyanya.
When you go to Mbuyuni market, comes a woman with tomatoes crates.
Wewe unatoka nyumbani kwako na hela.
You come from your home with money.
Namna pekee ya yule mama kukupatia nyanya
The only way that woman to give you tomatoes,
ni lazima mkutane Mbuyuni.
it's much you to meet at Mbuyuni market.
Ukifika Mbuyuni, wewe unatoa hela unampa,
When you get to Mbuyuni, you come from your pocket and you give money,
yeye anatoa nyanya anakupa.
and she takes tomatoes and gives you.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho ni lazima mkutane mahali panaitwa katika madhabahu,
It's all the same in the spiritual world. It is a must you to meet in the place called altar, so that you may give what you need,
ili wewe utoe unachokihitaji kule na wale kule watoe unachokihitaji.
so that the heaven also give what you need.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unachotoa wewe, unatoa sala,
What you give, you give worship,
unatoa sadaka,
you give sacrifice, you give prayer.
unatoa maombi. Wao wanatoa unachokiomba kutoka katika ulimwengu wa roho.
And heaven gives you what you are requesting from the spiritual realm.
Uwe umeokoka hujaokoka,
Whether you are born again or not, when you go to the witch doctor,
ukienda kwa mganga atakwambia njoo na kuku,
he will tell you, come with a chicken,
atakwambia njoo na ng'ombe, sijui njoo na nini.
come with cow and bulls.
Ile ni sadaka.
That is a sacrifice.
Anaileta wapi?
He brings to the altar.
Anaileta kwenye madhabahu ya kipepo.
He brings to the altar of satanic.
Anayapa mapepo.
He gives to the demons.
Mapepo yanaachilia unachokitaka.
And demons are releasing what you need.
Nguvu ya sadaka unayoitoa kwa mfano
The power of the sacrifice offering you give
inaamua nguvu ya unachopewa.
determines the things of the power of which you need.
Wewe nizungumze na Waafrika wenzangu.
Let me talk to the Africans, my fellow Africans.
Maana tukizungumza mambo ya uchawi ndio mnaelewa vizuri.
Because when we talk about jujus and witchcraft, you understand.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tumekulia katika hizo.
Yeah, we have been raised in those environments.
Unaenda kabla hawajafanya chochote, wanapiga vingoma, unaona watu wanacheza, wanafanya nini? Worship.
And before they're doing anything, you see they're just dancing, dancing, dancing. They're doing worship.
Worship.
Wanafanya ibada.
Ibada. Wanafanya ibada, wanapiga vingoma, unaona wanacheza, wanaimba, wanatoa ibada.
They do everything they can because they give worship.
Alafu wewe unakuja tu unataka kukaa kanisani ukaekae tu kiasalasala. Eti Mungu amesema nitabarikiwa, nitainuliwa. Haiendi hivyo.
And you just come to church and you say, God say, I'll be just lifted. It does not work that way.
Nguvu yako ya madhabahu inaamua sana nini unataka kutoka katika ulimwengu wa roho.
The power of your altar determines much what you need from the spiritual realm.
Niende mbali, eh?
Let me go further.
Niseme tena.
Let me say.
Niseme tena.
Should I say it?
Kwenye ulimwengu wa giza,
On the world of darkness,
kuna makuhani wanaozihudumia madhabahu.
there are priests that are giving service to the altar.
Kwenye ulimwengu wa kanisani wa kwetu sisi,
And in the realm of light or in the realm of churches,
kuna makuhani wanaozihudumia madhabahu.
there are also priests and pastors that are service the altars.
Pastors ndio viongozi namba moja wanaozihudumia madhabahu za Mungu aliye hai.
Wachungaji are the leading people who are servicing the altar of God.
Waganga, na mnisikilize leo na mnielewe.
And witchcrafts and witch doctors.
Unisikilize tu leo, pastor, mi walinipa tu hii dawa wakaniambia haina shida.
Yeah, pastor, they just give me this kind of pill. They told me, no problem.
Maadamu ni mganga
As long as he's a witch doctor or he's a wizard,
au ni mchawi, ni kuhani wa madhabahu ya kipepo.
He's a priest for the kingdom of darkness.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kwa mfano waimbaji wa injili wakitoa albamu,
That's why, for instance, gospel singers, when they release their album,
na ndio maana ni muhimu sana kufanya hiki,
and that's why it's so important to do it.
kabla hujaipeleka sokoni,
Before you take to the market,
unaileta kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
you bring it to the altar of living God for dedication.
Waimbaji wa kidunia
Also, the secular singers,
kabla hawajaipeleka sokoni,
before they take it to the market,
wanaipeleka kwa makuhani wao, wachawi na waganga. Kwa hiyo sio kosa kwao.
they take it to their priests because it's their custom. It's not wrong.
Huyu jamaa anaroga sana, ndio maana anauza sana. Roga na wewe.
This person is so doing the witchcraft, that's why he's exceeding. Go and do it witching.
Roga kwenye madhabahu yako na wewe.
Go and go and witch.
Bwana asifiwe.
Kwani kuna shida gani wewe?
Hallelujah. Oh, huyu biashara yake anauza sana kwa sababu anaenda kwa kina Kalmanzira. Na wewe nenda kanisani, imarisha madhabahu yako.
You know this person is excelling in his business because he go to the Kalmanzira. Go also to your church.
Kwa nini uingilie biashara za watu wengine wewe?
Why are you disturbing and interfering other people's business?
Wewe nenda kaimarisha ya kwako.
Go and strengthen yours.
Jenga madhabahu ya kwako.
Build your altar.
Nasema jenga madhabahu ya kwako.
I said build your altar.
Shida watu wanataka kuwa legelege na madhabahu zao, alafu watawale wamiliki. Haiendi hivyo.
The problem, people want to become weak and less with their altar and they want to dominate.
Mwenzako anaomba sala 5 kwa siku.
Some of them are praying false worship. They're doing worship 5 times.
Sala 5 kwa siku anaomba.
They're doing 5 times.
Wewe ukumbuke hata mara ya mwisho ulikuja kanisani lini?
But you don't even remember when it was the last time you come to church.
Alafu leo unakuja kumnyoshea kidole eti kwa nini anafanikiwa?
And today you are pointing the finger why he's succeeding.
You don't have right to speak.
Hauna haki ya kuhoji wewe.
You don't have right.
Hauna haki.
You don't have power.
Hauna nguvu na hauna haki ya kuzungumza.
You don't have right to speak. And that's why wengi wenu hapa mtakuwa watumwa wa watu wengine,
Na ndio maana many of you will be just slaves of other people.
wakati Biblia inakutaka wewe uwe ndio wao watumwa wako.
While the Bible tells you you are the master of them.
Kwa nini?
Why?
Madhabahu yako haina nguvu.
Because your altar is very weak.
Unaenda kupanda kanisa mahali
You go and plant a church in a certain place,
katikati ya waganga na wachawi.
in midst of witch doctors and wizards.
Wao wanapiga ngoma na uvumba kila siku jioni.
And they are doing their activities every day and every evening.
Wanachinja na kutoa sadaka.
They are just sacrificing, killing animals.
Wewe umelala tu unakula chips kuku unasema kanisa litakuwa, kanisa.
And
Ngoja nizungumze na watumishi wa Mungu. Haikui hivyo, imarisha madhabahu yako.
build your altar and strengthen your altars. Sio kwa sababu inaitwa kanisa.
Oh, wananionea kijicho, hawataki nifanikiwa. Huwezi ukafanikiwa kwa maneno, unafanikiwa kwa nguvu ya madhabahu ulionayo.
You are not excelling because of words, you are excelling because of the power of the altar you have.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unakinukisha
You just do it violently.
mpaka na wao wanaelewa.
Violently.
Bwana asifiwe. Wewe hujataka kukinukisha alafu unataka wasikie, wanasikia.
Praise God. You don't want to do it forcefully and you want people to hear.
Wanatakiwa wakiwa tangu wakiwa mbali wanasikia harufu yako.
From far away, they need to smell your perfume.
Yes, wanasikia harufu yako.
They need to smell you.
Au nazungumza ambayo hamnielewi nyie. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 inasemaje?
Revelation 5.
Anasema na hayo maombi ya watakatifu ambayo ni manukato mbele ya Mungu.
And those prayers of saints which are perfumes.
Aha, kumbe maombi ni manukato.
So prayers are perfumes.
Anza kunukisha.
Start perfuming it.
Wanakuja wanakuambia Florida, mtu fulani hutafanikiwa, na wewe unakaa.
They come and tell you Florida will never succeed, and you come and say, they tell me I'm not succeeding.
Wamesema sitafanikiwa, sitafanikiwa. Unaanza kutembea kwenye wamekwambia hutafanikiwa, unawaambia nisikilize.
Listen, they will tell them, the heaven has heard, and the nation has heard, and hell has heard.
Mbingu imesikia, nchi imesikia, kuzimu imesikia. Wamesikia nini? Akisema ya kwamba hutafanikiwa.
They are saying that you are not excelling.
Kwa hiyo wewe kabla hujaanza kumjibu
And before you start opening your mouth, you just fight him.
unapambana naye kuisikizisha mbingu,
You are to tell and to speak to the sky, also to the land, and also hell.
unaisikizisha nchi, unaisikizisha kuzimu, unaisikizisha kuzimu mpaka kuzimu inaelewa ya kwamba hakuna namna ya kumzuia huyu mtu asifanikiwe.
And you tell to the hell until you understand that there is nothing can stop this person.
Hivi mlishawahi kusoma habari za Isaka nyie?
Have you ever read the story of Isaac?
Isaka alipombariki Yakobo,
Isaac when blessed Jacob.
Esau alipokuja alisemaje?
When Esau came,
Akamuuliza, baba, huna hata ulichobakiza.
he said, Father, don't you have even a single remaining?
Akasema, kumbariki nimeshambariki
He said that blessed I have always blessed him, and I cannot reverse it.
na siwezi kutengua. Maneno yanatenguliwa na mtu mwenye nguvu.
Words are just reversed by a person who is powerful.
Watu wakikusemea vibaya,
When people are speaking wrong about you, and they are writing wrong about you,
wakakuandika vibaya kwenye mitandao, usipambane nao kwenye mitandao.
don't go and speak bad on their media.
Jifunze kuihamisha hiyo vita
Go and reverse that word from the media
kutoka katika mitandao ilete katika madhabahu, alafu mpambanie kwenye madhabahu.
to the altars, and then fight to the altar.
Ni lazima ujifunze kuhama kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama uje katika ulimwengu wa roho.
You must learn to change from the physical realm to the spiritual realm.
Kwenye ulimwengu wa damu na nyama sisi ni kama samaki nje ya maji.
In the physical realm, we are just fish out of water.
Oh my Lord, my God. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama sisi ni kama binadamu ndani ya maji.
In the physical realm, it's just a human being in the water.
Hatuna nguvu, lakini nguvu yetu iko wapi?
We don't have power. But our power, when we come to the altar,
Tunaporudi katika madhabahu, tunaporudi katika ulimwengu wa roho.
when we come to the spiritual world, that's why the spirit, 2 Corinthians chapter 10,
Na ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 10 verse mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi, hatupigani vita vya damu na nyama, lakini tunapigana vita katika ulimwengu wa roho.
3 to 5, Bible says, we don't fight according to the flesh. We fight spiritually.
Na silaha za vita vyetu sio za damu na nyama, lakini zina nguvu katika ulimwengu wa damu na nyama.
And our weapon of our warfare are not carnal, but are powerful in the spiritual.
My Lord, my God.
My Lord, my God.
Oh my Lord.
Hey, hey, hey.
Mlokole ukigundua hii,
When you're Christian, you understand this.
kuna vita utapigana.
There's a world we cannot fight.
Hakuna kitu kibaya
There's nothing which is more badly and
kama kumkuta mtu mwenye madhabahu yenye nguvu afa amenyamaza.
To find a person with a powerful altar and is just silent.
Anachokutengenezea kwenye ulimwengu wa roho,
What he's doing in the spiritual realm, You will find it ahead of you.
utakutana nacho mbele. Ndio utaelewa.
Then you will understand.
Pale Biblia iliposema Zaburi ya 105 mstari wa 15, touch not my anointed.
When the Bible says, Psalms 105 and verse 15, Usimguse mpakwa mafuta wa Bwana.
Ndio utaelewa.
And that's what you understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbona sasa nimeanza kuwa mhubiri? Wewe ndio unataka kunishika nikitaka kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nimesema madhabahu ni mahali pa mabadilishano.
I said to altars Is a place for exchange.
Ni lazima uwe na kitu cha kutoa kutoka katika ulimwengu wa mwili
You must have something to come from the spirit, the physical world and take it to the spiritual world.
kwenda katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kiroho ulete kwako.
And the spiritual world to bring it to you.
Kwa hiyo tunapaita a place of exchange,
Tunasema mahali pa mabadilishano,
a place of transaction.
Sehemu za kubadilishana na miamala.
Muamala wako wewe ni upi?
What is your transaction?
Nguvu ya muamala wako inaamua.
The power of your transaction determines Determines your kind of blessing.
Inaamua nguvu ya baraka yako. Ndio maana unajua watu wengine, mimi walokole wa siku hizi mimi siwaelewi.
I don't understand some of you.
Unajua Yesu Kristo alisema hivi.
Because Jesus spoke like this.
Na watu hawakuwa wanajua kwamba anazungumza habari ya madhabahu.
And people never understand that he was talking about altar.
Akasema neno gumu sana.
He told this.
Akasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji
He said, since the age of John the Baptist until this age, the kingdom of God Captured violently.
mpaka wakati tuliona ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Twende taratibu.
Let us go slowly.
Twende taratibu.
Let go slowly.
Yohana 1:12 anasema hivi.
John 1:12.
Anasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Those who receives him gave them the power to become sons of God.
Kwa maneno mengine, nikiwa mwana wa Mungu,
So when I'm son of God,
automatically nilitakiwa kushinda.
I'm automatically a winner.
Si ndio?
Yes.
Zaburi ya 82 mstari wa 6.
Psalms 82 and verse 6.
Na ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu.
And you are gods and son of God of high.
Kwa hiyo Daniel akiwa mtoto wangu,
So when Daniel is my son,
chochote nilichonacho anatakiwa kukimiliki.
everything I have belongs to him.
Sasa kwa nini Yesu aseme
And so why Jesus says, since the age of John Baptist till this age, the kingdom of God.
tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata wakati tulio nao sasa, ufalme wa Mungu, Asemi sheria, anasema ufalme wa Mungu.
He said, it's not saying, He said the kingdom of God.
Aliyousema katika Mathayo sura ya 3, Luka sura ya 3, anasema hivi, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Yeah.
Alipokuwa anazungumza ufalme wa Mungu alikuwa anazungumzia the time that we are in.
When he was speaking about the kingdom of God, he was mentioning about the time that we are in.
Matendo ya Mitume sura ya 2, The beginning ya ufalme wa Mungu.
Acts chapter 2. Mwanzo of the kingdom of God.
Roho Mtakatifu aliposhuka.
When the Holy Ghost came down.
Tunapozungumzia ufalme wa Mungu, tunazungumzia the era of the Spirit.
So when we talk about the kingdom of God, Tunazungumzia nyakati za Roho Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nihubiri nisihubiri? Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo aliposema tangu zama za Yohana Mbatizaji
When it says since the age of John the Baptist until this era of the Spirit, the kingdom of God are captured with violent people, and those who violent suffers it.
hata wakati tulio nao sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoupata. Hakusema wale waliompokea Yesu.
He did not say those who received Jesus.
Hakusema wale ambao sijui wanafanya nini vitu gani.
No, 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 no.
Alisema wale wenye nguvu.
He said those who are strong.
Unaweza ukampokea Yesu Kristo na ukawa na madhabahu iliyo dhaifu.
You can have Jesus Christ And you can have a weak altar with your Jesus.
Wanasheria wananielewa. Na asingesema hilo jambo kama kutafuta nguvu isingekuwa priority.
Yeah, he should have never spoken that thing if searching the power was not necessary.
Haya, twendeni basi.
Let's go this way.
Nasema pasa umekula makande yako ndio unatusumbua. Ngoja nikupe mfano mwingine.
Let me give another example.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4.
Acts chapter 1 verse 4.
Yesu akamwambia, ninaondoka.
Jesus says, I'm go away.
Ninakwenda na kwenda na kwenda.
I'm just going away.
Lakini subirini hapa mpaka mtakapovishwa uweza.
But wait until you are crowned with the Power.
Why was it important
Kwa nini ilikuwa muhimu sana to receive the Holy Spirit before they go out and preach?
kumpokea Roho Mtakatifu kabla ya kwenda? Yesu alijua ya kwamba ufalme tunaouendea ni ufalme ambao unataka watu wenye nguvu.
Because Jesus knows that the kingdom that we are in, the kind of kingdom this needs powerful people.
Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8
And that's why in the book of Acts chapter 1, 8, and you shall receive power
anasema hivi, na ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
when comes unto you, upon you the Spirit of God.
Watu hawanielewi.
People don't understand me.
Rudi pamoja na mimi Mathayo Mtakatifu sura ya 28
Come with me. Matthew chapter 28.
28 verse 18.
Yeah, 28. Mstari wa 18.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 anasemaje?
Matthew 28:18.
Yesu anasema hivi, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, na mamlaka hayo ninawapatia.
Jesus says, all power in heaven and on earth have been given. And those authority I give unto them.
Taratibu mtanielewa.
Let's go slowly.
Kwa hiyo mamlaka walikuwa nayo,
So the authority was given to them.
lakini mamlaka hayakuwa na nguvu
But the authority was never operating until they received the power.
mpaka walipopokea nguvu. Bwana asifiwe. Unanielewa? Sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume,
Chapter 4 of the Acts.
Biblia inasema walipoanza kuhubiri Injili,
The Bible said when they started preaching the gospel,
Herode akajaribu kumshika mtu mwenye mamlaka.
Herod tried to capture a person who was powerful. Who is this kind of human being?
Hata umwangalie.
To the point that you exalt him.
Umemfanya punde mdogo kuliko Mungu.
You have made him a little lower than angel. Little than God.
Than God. Yani malaika kimsingi wako chini yetu.
Little lower than. You have made him a little lower than God.
Unajua kwa nini malaika wako chini yetu?
Why you know that our angel are below us?
Kwa sababu Mungu anatafuta mtu wa kuhusiana naye hapa duniani.
Because God wanted to connect with the person.
Malaika hawezi kuhusiana naye kwa sababu hana uhusiano wote hapa duniani. Malaika ni roho.
And the angel cannot connect with God because does not have a body.
Mungu hawezi akahusiana na mnyama
And God cannot connect with animal because the animal does not have spirit.
kwa sababu mnyama hana roho. Kwa hiyo mtu pekee anayeweza Mungu akazungumza na akamwelewa,
The only creature can talk and God understand.
kiumbe pekee ambacho shetani akizungumza kinaelewa
The only creature that when he speaks, Satan understand are human beings.
ni mwanadamu, kwa sababu ana roho kumwezesha kuwasiliana na Mungu na shetani,
Because God's spirit to speak with God and Satan and has got body
ana mwili kumpa uhalali wa kuishi katika ulimwengu huu.
to give him legal ability to stay in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu.
Praise God. So you need to become powerful.
Kwa hiyo Paulo na Sila walipowafunga,
So when Paul and Silas, when they were chained,
nimesema madhabahu yenye nguvu ndio inatawala.
I say that powerful altar is the one that dominates.
Walimweka in the weak altar.
They put them in a
Walimweka katika madhabahu isiyokuwa na nguvu.
they put them in a weak altar.
Paulo na Sila baada ya kuwa wamepigwa, walipiga mwili,
After being beaten, Paul and Silas,
kwa sababu mwili belongs to this world.
because the body belongs to this one, they can torment this body.
Wanaweza wakatesa mwili wangu, hawawezi wakatesa roho yangu.
They cannot torment my spirit.
Wanaweza wakaumiza mwili wangu,
They can just hurt my body.
hawawezi wakaumiza roho yangu.
They cannot hurt my spirit.
Ndio maana hata Mungu wakati anamruhusu shetani kwenda kumpiga Ayubu,
And that's why when God allowed devil to strike Job, he allowed him to touch his body.
alisema unaweza ukagusa mwili wake, ila huwezi ukagusa roho yake.
But he refused him to touch his spirit.
Mwenye mamlaka ya kugusa roho
The only person to touch a spirit is God.
ni Mungu, ndiye mwenye mamlaka ya mwisho.
Is a supreme power.
Shetani anaweza akapapasa papasa roho,
Satan can just touch, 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 touch.
ila hawezi akaiangamiza.
Can never destroy it.
Ndio maana Yesu Kristo akasema mahali fulani hivi, kwa nini kuwaogopa watu wanaoweza kuua mwili?
That's why Jesus says, why should we be afraid to people that can just kill the body
My Lord, alafu wasiweze kuiangamiza roho yenu?
and who cannot destroy your souls?
Kwa hiyo Paulo na Sila wakawekwa kwenye madhabahu isiyokuwa na nguvu.
So Paul and Silas kept in the weak altars.
Paulo akakumbuka, akamwambia Sila, ni kweli tuna bleed, damu inatoka, ni kweli tuna mkatari,
And Paul remembered. And Silas, it's okay. That's we are bleeding. Yeah, blood are coming out. It's okay, we have the chains.
lakini sisi tuna madhabahu yenye nguvu.
But we have powerful altars.
Madhabahu yetu inapokea vitu vitatu.
And our altars, they're receiving three things.
Hatuna sadaka sasa hivi.
We don't have money now.
Inawezekana maombi hatuwezi tukaomba, mwili unauma
Maybe we cannot pray because we have pain in our body.
na uchungu, ila tunaweza tukatoa ibada.
And we have pain. But we can have worship. Hey, we can give worship.
Tunaweza tukatoa nini?
Tuanze kuimba.
Let us start praying.
Waliimba kiasi kwamba wale wenye madhabahu zilizo dhaifu
Praise. To the point that those who have weak altars, they just watching.
walikuwa wanawaangalia. Wanaangalia.
They're watching.
Hey, hey.
Hey, Hey.
Alafu ghafla Biblia inatuambia pakawa na tetemeko kuu.
And ghafla, immediately, it was having a earthquake.
Maana madhabahu yenye nguvu imeshikwa,
Because the powerful altar had the praise.
imeguswa.
It has been touched.
Ilipoguswa ikasema siwezi kufungwa na madhabahu isiyokuwa na nguvu.
When it was touched, it said we cannot be bound by weak altar.
Ikaanza alafu mkatale ukaachia.
Then chains were broken.
Paulo akasimama.
Paul, he stood up.
Aliposimama akamwambia Sila, simama tuondoke.
And when he stood, he said, Silas, just come out.
Yule kiongozi wa gereza akasikia tuku, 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 tuku.
And the jail man,
Akarukia ndani. Aliporukia ndani akamwambia Paulo, akamjibu akamwambia, sisi tuna madhabahu yenye nguvu.
when he went inside, so we have the powerful altar.
Jela hii haiwezi ikatushika.
This jail cannot contain us.
Tunachokuhakikishia ni hiki.
What we can assure you is this.
Sisi wenye madhabahu yenye nguvu ndio tutaondoka.
We that have our powerful altar, we are the one that will go out.
Wasiokuwa na nguvu ya madhabahu watabaki.
Those who does not have power, they will remain.
Ukiona mlango wa mwenzako umefungulia,
When you see other people's doors are open, don't just go with
usitake kuudandia, maana unaweza ukadandia mlango wa mtu mwenye nguvu.
because you can go with the door of the powerful person.
Alafu unapouendea mlango ule wenye nguvu, ukifika mwenzako atapita,
And when you go to that door, when you reach, that person will pass through.
wewe utajigonga.
You just knock and come out.
Na kuna watu wamejigonga.
And some people that have been knocked.
Paulo na Sila wakaondoka
Paul and Silas went out.
wakimuaga.
They just say farewell, bye-bye.
Yule askari alikuwa na silaha zote,
And that soldier had it well equipped.
lakini kuna mahali risasi haipigi.
But there's nowhere that you can shoot.
Kuna mahali ukishoot it does not shoot.
Kuna sehemu ukipiga haitoki.
Kuna mahali unarusha mshale hauendi.
There is a place when you give out and it cannot.
Kwa sababu anayezungumza na wewe ni mwenye mamlaka.
Because the person that speaks to you is a powerful person.
Mi huwa naangalia movie kwa sababu nyie ni wanadamu.
I'm always watching movie. Because you are human being.
Ngoja nizungumze na nyie kibinadamu.
Let me just speak as human people.
Mnataka nizungumze na nyie kibinadamu?
Let me speak as a human.
Nizungumze na nyie kibinadamu, eh?
Let me speak as human.
Mara kadhaa tunawaona wale kwenye zile movie za kutisha.
Often we see people in action movies.
Mtu anapigwa risasi,
He's been shot, and he say like this, and it gets here.
alafu anaweka tu hivi. Inagonga. Ndio wanatudanganya, risasi inagonga inaanguka.
They are just lying us. That's bullets going out down.
Wanachojaribu kutuelezea,
What they're trying to tell us,
wanatuelezea kitu kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho.
they are explaining things which are happening in the spiritual realm.
Katika kitabu cha Zaburi anasema hivi, tunarushiwa mishale kila wakati, mchana na usiku, lakini kwa sababu tuna madhabahu yenye nguvu,
In the book of Psalms it says that we have been fired with fiery darts, day and night. And because we have powerful altars, those altars are just surrounding us.
madhabahu imetuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo madhabahu yako
So your altar,
ni lazima iwe ni mahali ambapo unaweza ukabadilishana katika ulimwengu wa roho.
it has been a place to exchange with God.
My God, my God, muda wangu unakimbia.
My God, my time is out.
Oh Mungu wangu.
My God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini madhabahu pia ni mahali ambapo huduma za kiroho
But also altars, it is a place that our spiritual services are offered
zinatolewa au kwa Mungu au kwa shetani.
either to God or to Satan.
Kwa hiyo madhabahu ni mahali
So an altar is a place that you offer the spiritual offerings.
ambapo unatoa huduma za kiroho. Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini madhabahu pia ni lazima uelewe madhabahu
But also altar, you must understand the altar.
inafungua kwako
It opens unto you
au mlango wa Mungu
either God doors or Satan doors.
au mlango wa shetani, ili kwamba ulimwengu wa roho uachilie what we call spiritual traffic.
So that ulimwengu wa roho uachilie kitu kinaitwa msafara, mabadilishano ya kiroho.
Mabadilishano ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nimeshasema ya kwamba mwanadamu na Mungu,
And I have already spoken that human being and God,
mwanadamu na shetani, au mwanadamu na nguvu za Mungu,
human being and Satan, or human being with the power of God,
au mwanadamu na nguvu za shetani,
or human being with the power of Satan, they meet at the altar.
wanakutana kwenye madhabahu. Naomba nikupatie andiko moja,
Let me give you one scripture.
alafu kwa sababu ya muda niishie hapo.
And because of the time, I will wind up there.
Sijamaliza hata maana ya madhabahu.
Yeah, I did not even finish the introduction.
Au niende? Niendelee?
Should I proceed?
Ngoja nimalize, ngoja tusogee na ile andiko kwanza.
Let us go with this scripture.
Fungua pamoja nami Kutoka sura 29.
Open with me our book of Exodus.
Kutoka 29 mstari wa 38, nikuonyeshe mambo machache.
Exodus 29 and verse 38. Let me show you some of the things.
Kutoka 29
Exodus 29 and verse 38.
mstari wa 38 tunasoma mpaka 46.
And we go to the 46.
Aya, tusome wote.
Let's read together.
Anasema hivi. Huyu ni Mungu anazungumza, anasema basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi. Anamwambia Musa, wana kondoo wa mwaka mmoja wawili siku baada ya siku daima. Kwa hiyo kwenye madhabahu ya taifa la Israeli kila siku walichinjwa wana kondoo wawili kila siku.
So in the altars of children of Israel, they offered two lambs daily.
39. Basi sadaka utakazotoa juu, mwana kondoo mmoja utamchinja asubuhi na mwana kondoo wa pili utamchinja jioni.
One lamb in the morning.
Kwa hiyo walikuwa wanatoa, kwa nini unaweza kuniuliza, kwa nini mchungaji walikuwa wanachinja asubuhi na wanachinja jioni? Wanaipa nguvu madhabahu.
Why did they slaughter morning and evening? Because they strengthened the altar.
Kasome kitabu cha Waamuzi, walipoacha kufanya hivi
Go and read the book of Judges. When they stopped doing this, they went into captivity.
waliingia katika utumwa. Kwa hiyo waliendelea kuwa salama
So they remained safe when they did and practiced this.
walipokuwa wanafanya hiki kitu. Wanachinja asubuhi, wanachinja jioni.
They slaughtered morning and slaughtered evening.
40. Tena pamoja na mwanakondoo mmoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupondwa. Sasa sina muda wa kuelezea unga ni nini, sina muda wa kuelezea mafuta ni nini. Bwana asifiwe sana.
I don't have time to explain all the details.
Kiasi cha kibaba na robo ya kibaba na divai. Bwana asifiwe sana. Hivi vyote vina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na divai kiasi cha kibaba na robo ya kibaba iwe sadaka ya kinywaji. Kwa hiyo niseme tu walitoa sadaka.
They give offerings.
Bwana asifiwe sana. Tusonge mbele.
Amen.
41. Na huyo mwana-kondoo wa pili utamchinja wakati wa jioni, nawe utamfanyia vivyo hivyo kama ile sadaka ya unga ya asubuhi na kama sadaka ile ya kinywaji, iwe harufu nzuri, ni dhabihu ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Yeah.
Tuko wote? 43. 42. Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, malangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakutana nao kwenye madhabahu.
So God was meeting them at the altar. Yeah.
Kwa hiyo kile nilichokuwa nawaambia, Mungu anakutana na wewe kwenye nini?
So what I was telling you, that God meets you at the altar.
Mungu hakutani na mwanadamu kwingine zaidi ya madhabahu.
God never meets you anywhere than the altar.
43. Anasema na mimi, sikiliza sana, na mimi, nani huyo?
And I, God,
Mungu, mimi nitakutana na wana wa Israeli hapo wapi? Kwenye madhabahu.
I will meet the Israelites at the altar.
Maadamu madhabahu ilikuwepo, Mungu alikuwa anakutana nao.
As long as altar was there, God met them.
Madhabahu ilipoondolewa, Mungu aliacha kukutana nao.
When altar were removed, God stopped meeting them.
Haya mambo yanatufundisha sisi tunaofikiriwa na zamani hizi.
These things are teaching us those who are in this age.
Ndio maana ya Agano la Kale.
And that's the meaning of Old Testament.
Saizi hatuchinji ng'ombe tena.
Nowadays, we don't slaughter ngombes and cows.
Sasa hivi hatutoi zawadi ya divai.
We don't give wines.
Hatutoi dhabihu ya unga.
We don't give the flowers.
Lakini madhabahu haina maana kwamba madhabahu iliondoka.
But it does not mean there is no altar.
Haina maana madhabahu isihudumiwe.
That does not mean that we should not service altars.
Maana watu ukianza kuzungumza haya mambo wanadhani unafundisha Agano la Kale. No.
Because when you start teaching these things, they're telling you that you are old-fashioned.
Ni umbumbumbu tu.
It's just out of your mind.
Ni umbumbumbu tu
It's just your craziness, madness.
ndio inayokufanya tu udhani hivyo.
That makes you think the way you think.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mara nyingi umesha kusikia sentensi hii watu wanasema hivi, namtaka Mungu wetu sisi ni Mungu mwenye nguvu. Umeshasikia hiyo sentensi?
You have been heard these people say, our God is powerful God.
Umesikia hiyo?
Have you heard that?
Mungu wangu mimi ni Mungu mwenye nguvu.
My God is powerful God.
Hakunaga kitu cha Mungu mwenye nguvu.
There's nothing which is called powerful God.
Ila tunachosema ni hiki, Mungu anayetawala sio Mungu mwenye nguvu, bali ni Mungu ambaye madhabahu yake ina nguvu.
What we say that God who is dominating is not powerful God, but is the God that his altar is powerful.
Ngoja niseme maneno hapa ili ndio mnielewe.
Let me speak words and you understand.
Kimsingi.
Obviously, Ndio.
Principally, si ndio? Kimsingi walokole
Principal Christians, We are supposed to dominate every area.
tulitakiwa kutawala kila eneo. Niwaulize swali, mnatawala?
Let me ask you, are you dominating?
Ina maana Mungu wenu sio mwenye nguvu?
Does it mean your God is not powerful? Huh? Mbona hamzungumzi?
Nawauliza tu swali la msingi.
I'm just asking fundamental questions.
Kimsingi, niseme kimsingi.
Principally,
Sisi ndio tunatakiwa tuishi nyumba nzuri.
We are the one that we need to live on palaces.
Mnaishi nyumba nzuri nyinyi?
Huh? Are you living in a self well-developed home and house?
Wengine mna ushahidi mnaishi kwenye self-confused room.
Some of you are staying in self-confused rooms. Choo kipo unamchungulia mtu pa. Anaoga unaona.
Hii ina maana ya kwamba Mungu wenu hana nguvu?
Does this mean that your God is not powerful?
Nawauliza, ina maana Mungu wenu hana?
I'm asking you, your God is not powerful.
Ninyi ndio mna maduka makubwa?
Are you owning the big shop in town?
Nyie mna maduka makubwa?
Are you owning the shops?
Ninyi ndio mnaendesha magari makali?
Are you driving fancy vehicles?
Nawauliza, ina maana Mungu wenu sio Mungu mkuu?
I'm asking you. Does it mean your God is not powerful?
Kitu gani kinasababisha Mungu wenu asifanye?
Why and stopping your God not to do it?
Mungu wetu yuko pale, ni mkubwa.
Our God is staying there, powerful, big.
Huwezi ukamlinganisha na shetani.
You can never compare with devil.
Ila pamoja na ukubwa wake wote hawezi akajidhihirisha kwa sababu
Together with his big size, he
sisi tuna madhabahu ambazo ni dhaifu, mama mchungaji.
cannot connect because we have weak altars.
Kwa hiyo badala yake yuko mtu mmoja hivi mwabudu mizimu.
That's contrary, there's a person who is worshiping idols.
Huyo ndio anatutesa sana hapa mjini.
That's just hating us in this town.
Mikopo yote tunaendaga kukopa kwake.
We just go and lend some money.
Maduka yetu yote ambayo tunaweka biashara zetu, yeye ndio anauza, anauza, anauza kwa jumla. Sisi wote tunaenda kununua kwake.
He's just supplying us in a big volume and we're going to take it portion from him.
Kwa nini? Kwa nini? Madhabahu yake ina nguvu.
Why? Because his altar is powerful.
Ni kweli Mungu wake hana nguvu,
Yeah, it is true that his God is not powerful,
lakini madhabahu yake ina nguvu.
but his altar is most powerful.
Kwa hiyo kinachotawala sio Mungu wako mwenye nguvu.
So what rules is not your powerful God.
Kinachotawala ni madhabahu yako yenye nguvu.
What rules is your altar that has having that power.
Wangapi wamenielewa?
How many of you have understood?
Si unaweza ukainuka ukaanza kumshukuru Mungu.
You can just raise on your feet and appreciate God.
Ukamwambia Mungu, huyu mchungaji leo ametuchanganya huyu.
Just telling God, the pastor's confused us.
My Lord, my God. Nataka nitibue kitu, yani mpaka hizi wiki 9 zikiisha.
After these 9 weeks, when we are done with these 9 weeks,
Zikiisha hizi wiki 9, lazima uwe umerudi mahali.
yeah, you must come back to the right place.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kumbe kuna vita vingi sana napigana navyo ambavyo sikutakiwa kupigana.
So there's so many wars that I'm fighting that I'm not even allowed.
Nilitakiwa tu niinue nguvu ya madhabahu yangu.
I was supposed to raise the power of my altar.
Biblia inasema hivi mahali fulani, wakati shetani atakapokuja kama mafuriko,
And the Bible says somewhere, when devil comes as a flood,
Roho wa Bwana atainua kiwango.
then the Spirit of God will raise the standard of ours.
Kwa nini anainua kiwango?
Why is he raising the standards?
Kwa sababu madhabahu yake iko juu zaidi ya madhabahu inayokuja kwako.
Because this altar is more up and elevated than the altar that coming unto you.
Kuna watu mnakaa katika nyumba za kupanga au umejenga nyumba yako,
Some of you are just staying in a rented house or you have built your house, but you cannot pray
lakini huwezi ukaomba kwa sababu mwenye nguvu anatawala eneo hilo.
because the powerful person reign on that area.
Kuna watu mnalipwa mishahara mizuri
There are some people who are being paid a good salaries, but you don't see them
lakini hamuioni Inaingia katika mifuko iliyotoboka.
It's getting into the pockets that are empty.
Kwa sababu kuna mtu mmoja amesema,
Because there's one person said,
tena anaweza akawa hata secretary mfagiaji ofisini kwetu.
it could be a secretary that is sweeping and making things.
Anafagia tu ofisini.
He's cleaning the office.
Anasema sawa, ngoja walipwe.
He say, okay, let them be paid, but
Lakini hatawahi kuyafurahia.
they cannot enjoy.
Ana nguvu ya kiroho kuliko wewe.
He is most powerful person than you.
Mizimu yake na mapepo yake yana nguvu kuliko ya kwako.
His forefathers are more powerful than you. And may God help you in the name of Jesus.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kuna watu ni watawala hapa.
There are people who are rulers here.
Katika kitabu cha Mhubiri anasema, nimeona jambo baya sana.
In the book of Ecclesiastes says, I've seen a bad thing on the land.
Watu waliostahili kutembea juu ya farasi
People who are supposed to ride their horses are walking with legs.
wanatembea kwa miguu, na wasiotembea kwa ambao hawakupaswa kupanda farasi
And those people who are not supposed to ride the horses, they are riding the horses.
ndio wamepanda farasi. Kwa nini?
Why?
Nguvu ya madhabahu yao.
Power of their altars.
Ninakutamkia mchana wa leo, ninakutamkia siku ya leo ya kwamba madhabahu yako ikaanze kujidhihirisha, madhabahu yako ikaanze kurudisha nguvu yake, madhabahu yako ikaanze kutembea katika ubora wake kwa jina la Yesu.
I speak unto you this morning. I speak this day. That's your altar, let it become delivered. Let your altar become powerful. Let your altar go in with excellence. In the name of Jesus, open your mouth.
Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, kuna mambo yametesa maisha yako, kuna mambo yamezuia umbali uliopaswa kwenda.
Tell God that there are things that have tormented you. People are stopping you.
Mwambie, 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 mwambie.
Just tell God, God, open your mouth, speak to God.
Koriandarabose kererebo, yennerebosa kararabo, yenderebosa korerebo, mandarabose kariababase kererebosa.
La bokoria da ba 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 ba. Ridobo shatokoya da ba ba. Ridobo sito korobo satayana mo riana ma. Redobo bobo shata.
Baba, umesema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata wakati tulio nao sasa, ufalme wa Mungu utatekwa na wale wenye nguvu.
Father, you have said in the age of John until this age, the kingdom of God suffers violently.
Baba, tunakuja katika jina la Yesu ili kudai kuimarishwa kwa madhabahu zetu.
Lord, we come into your name of Jesus so that we may defend our altars.
Tunadai kuimarishwa kwa madhabahu zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We are claiming to strengthen our altars in the name of Jesus.
Mungu, sisi ni watawala. Mungu, sisi ni wamiliki.
Oh, let us demand.
Mungu, sisi ni watu ambao umetuita, ambao tunastahili kutawala, tunastahili kumiliki.
We are the owners. We are the one called. We are supposed to reign. We are supposed to dominate.
Ruhusu nguvu yako, ruhusu uwezo wako, ruhusu mamlaka yako yaimarishe madhabahu zetu katika jina la Yesu.
Allow your power. Allow your ability. Allow your authority. Strengthen our altar in the name of Jesus.
Mungu, hatuwezi tukawa watumwa.
Oh Lord, we cannot be tormented.
Mungu, hatuwezi tukateswa. Mungu, hatuwezi tukanyanyaswa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We cannot be despised. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Natamka leo, natamka leo, unapata nguvu tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena,
I speak today. I speak today. I new strength. New strength. You are rising again. You are rising again. You are rising again. You are rising again. You are rising again.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ulishindwa kulala, ukalale leo.
If you fail to sleep, go and sleep.
Ulishindwa kupata faida, ukapate faida leo.
You fail to get profit, go and profit today.
Yule mtu aliyetamka juu yako ya kwamba hutainuka kwa sababu alikuwa na nguvu, mwenye nguvu mwingine amezungumza leo ya kwamba unainuka tena.
A person that spoke unto you that you cannot raise because he had power. The powerful person spoke again that you're raising again.
Alisema huwezi ukafanikiwa.
He said you cannot succeed.
Mwenye nguvu mwingine anazungumza leo ya kwamba unafanikiwa.
Powerful person said to you today that you are selling.
Alisema huwezi ukasoma.
They said they cannot, you cannot go school.
Mwenye nguvu mwingine anazungumza leo ya kwamba unasoma.
A powerful person speak that you go to school.
Ulishindwa kuolewa.
You fail to get married.
Mwenye nguvu mmoja leo anasema ya kwamba unaolewa.
The most powerful person says that you are going to get married.
Kwa jina la Yesu, tumbo linashika mtoto.
In the name of Jesus. The womb is catching the pregnancy.
Ndugu zako walisema huwezi ukazaa, nasema utazaa leo.
Your friends say you cannot deliver. I say you can deliver.
Walisema huwezi ukafanikiwa, nasema unafanikiwa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
They say you cannot excel. I say you're excelling. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Receive the power. Receive the victory. In the name of Jesus Christ.
Baba, ninalibariki jina lako.
Father, I bless your name.
Kuna mtu kila wakati unasimama na kuanguka katika dhambi
There is a person that every time you just fall and raise, you fall and run in the sin.
kwa sababu ulimwengu wa giza ulisema
Because the word of darkness says that you cannot exceed that limit.
hautawahi kuvuka kiwango hiki. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasimama kukutangazia kwamba unavuka.
Today, in the power of God, I speak to declare to you that you are exceeding.
Dhambi zilizokuwa zinakushinda haziwezi zikakushinda tena.
The sin that has been overpowering you cannot overpower you again.
Magonjwa yaliyokutesa hayawezi yakakutesa tena
Diseases that have been tormenting you, they can no longer torment you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Siku Moja,
One day,
mtu mmoja aliniambia habari.
one person told me a story.
Akaniambia kijijini kwao alikuwepo bibi mmoja.
He told me in the village there were an elderly woman.
Huyu bibi alifika mahali ameishi miaka 100 na kitu.
And this grandma lived almost 100 and above.
Alikuwa wanamtoa nje wanamrudisha ndani.
They were just carrying her, taking her out and in.
Ikafika mahali hawawezi kumtoa nje kumrudisha ndani.
And it reached a time they could not do it anymore.
Wakafika wakabidi kwa sababu ya zile nyumba za kijijini wakafungua majani mahali ili mwanga uwe unampiga na jioni wanarudisha.
And they just opened the roof according to those houses to allow sunlight to come in.
Wanajiuliza huyu bibi kwa nini afi?
And they were asking themselves, why this person is not dying with this kind of old age?
Pamoja na huu umri wake wote. Wanamuuliza bibi, mbona unateseka hivi?
And they're asking, Bibi, why are you just get hurt like this?
Kwa nini usife tu?
Why don't you just die?
Anasema yule bibi alisema nataka kuendelea kuishi.
And that woman says, I want to live more.
Wale wajukuu zake, watoto zake wakaona anateseka.
The grandchildren saw that she was suffering.
Wakaenda kwa wazee ambao wana umri kama yeye.
They went to same age mate of that lady.
Wakawaambia wale watu, tunaomba mkamuombe bibi yetu afe.
And they told those people, please go and talk to our grandma so that she can die.
Wale wazee wakaenda
Those old people went to that woman and they talked with her.
wakaongea na yule bibi. Bibi akawaambia,
And that woman responded, I'm just sleeping today,
ninalala leo na kesho saa 4 nitasafiri.
and tomorrow at 10 I will just departing.
Ilipofika kesho yake saa 4,
And when it came to that time,
bibi alikufa,
and that woman died, and she was just living to that world.
akaondoka katika ulimwengu huu. Kama kuna mwanadamu anaweza akawa na nguvu kama hiyo,
If there is that person, a human being who is powerful,
nguvu mpaka ya kuamua lini anaondoka,
a power even to determine when he's just going away,
walokole tunatakiwa kufanya zaidi ya hapo.
you Christian, you need to do much more than that.
Haiwezekani tukafa kama kuku.
We cannot just die as chicken. We need to determine our death.
Kama kuna mtu tu huyo akaamua tu mimi sifi sasa,
If there is this kind of ordinary person decide I cannot die, but until they say that die, say I cannot die.
mpaka anakuwa kero anasema sifi, alafu wewe tunakufa tu kama kuku.
And we are just dying as chicken.
Lazima tukatae.
We need to refuse.
Tuimarishe madhabahu zetu.
Let us strengthen our altar.
Nazungumza nguvu ya madhabahu.
I speak power of altar.
Hujawahi kuona kule kwenye vijiji vyetu watu wengine wanafika wanasema mvua itanyesha kijiji kile,
Have you never seen a person declare that there will be raining there?
italuka hapa, itanyesha kijiji kile,
It will skip here, it will go to that village until you go and beg and the rain comes.
mpaka mnaenda kumuomba na mvua ndio inanyesha. We kama hujaona, sisi tumeshaona.
If you have never seen, we have seen it.
Hawa ni watu
These are human beings, normal, ordinary people.
wenye nguvu. Mtu ambaye anaweza akachukua msumari akaenda kwenye mwamba akauweka, alafu akaukanyaga kwenye mwamba na msumari ukazama,
A person who can come with nail and go to the rock and just push it by feet and it goes down.
alafu ukiambia utoe uwezi ukatoa.
And when you are told to pick it, you cannot do it.
Tunazungumza habari ya mtu mwenye nguvu, madhabahu yenye nguvu.
We talk about powerful person, a person with a strong altar.
Hivi vitu ni halisi.
And these things are reality.
Baba, katika jina la Yesu nimekushukuru kwa haya.
Father, in the name of Jesus, I have thanked you for that.
Wasaidie wale ambao wamenisikiliza kwa njia ya redio
Helping those who have heard me through radio to continue following me.
kuendelea kunifuatilia, lakini washirika hapa kanisani kuendelea kufuatilia ibada hii.
But my spiritual members to follow on this worship and services.
Haya mambo Bwana yakatutoe katika kongwa na mateso ya adui,
These things, Lord, let us take us out from captivity.
katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen.
Inawezekana una sadaka yako fungu la 10 unataka kutoa.